Yetu ya KKKT Wazo, tunakuomba na karibu, na please waambie na wengine, wajuze na wengine kwamba semina inaisha baada ya majuma mawili. Kwa karibuni sana, tuendelee kumtukuza Mungu. Mimi naitwa John Kimbo, karibuni sana.
Kanisa tena vigelegele kwa Bwana. Inua makofi yako kwa Bwana. Chapia Yesu makofi ya namna hii. Pa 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 pa. Pa pa pa. Hallelujah. Hey, unaweza. Hey, yes. Unaweza. Hey, yeah. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Hey, yeah. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Tumpigie Mungu makofi ya shangwe. Ni wakaribishe jioni tena madhabahuni pa Bwana, ninyi mliokuja mbele za Mungu na wale ambao tunaungana nao kwa njia ya YouTube. Ni jioni nyingine tena Mungu ametupa kwa neema, na ni juma lingine tena ambalo tunanyenyekea madhabahuni pake kwa ajili ya semina na maombi na maombezi. Kwa nikukaribishe tunapoanza sasa, jitakase mbele za Mungu, unyenyekeze moyo wako, fungua kinywa chako na tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza na tunalihimidi jina lako kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa jioni tena ambayo kwa neema tu umetuleta nyumbani mwako. Wewe ni Mungu unayetujua, unajua mahitaji yetu na hata mawazo ya mioyo yetu. Tunajikabidhi kwa toba madhabahuni pako, turehemu, tusamee makosa na dhambi zetu zote, utuondolee hatia zetu zinazotuzuia tusikuone Mungu wetu. Wewe ni Baba unayejua mateso yetu, na kwa ajili ya dhambi zetu maisha yetu yameumizwa, adui amepata kibali cha kutumiliki. Lakini majira haya tunatamani Baba turejee mikononi mwako, ni sisi na watoto wetu, ni sisi na vijana wetu. Tunatamani turejee madhabahuni pako na haki yetu yote. Baba, tunakuja mbele zako, tunajua yako mengi yaliyoharibiwa, kama Yeremia akisema katika Maombolezo, baba zetu walitenda dhambi na hata sasa hawapo, lakini sisi tumelisi maovu yao na ulisi wetu umechukuliwa na wageni. Tazama hata mali zetu, tunanunua vyakula kwa fedha, tunakunywa maji kwa fedha yetu. Tunasogea mbele zako, tunatamani Baba uturejeshe iliyo haki yetu. Juma hili tena tunalikabidhi mikononi mwako, tunaomba mamlaka yako ikawe pamoja nasi Mungu mtakatifu, ukatusemeshe kwa neno, ukatufungue katika vifungo, ukatuondolee hatia zetu. Ninalikabidhi kanisa mikononi mwako Mungu, ninawakabidhi watu hawa mikononi mwako, kila mmoja aliyenyenyekea kwa ajili ya semina hii jioni, ukatupe moyo wa ibada tupate kuabudu vyema. Ninasimama kinyume na mamlaka za adui, ninasimama kinyume na kila mamlaka za kuzimu, ninasimama kinyume na kila ngome za mapepo, nguvu za giza, maroko ya mapepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, ninaikabidhi madhabahu isa mikononi mwako, wewe ukatamalaki ukamiliki mwenyewe, tuongoze ili tuweze kuongoza watu hawa vyema. Ninasimama kinyume na maroko ya uganga na uchawi, maroko ya mafrimasoni, maroko ya kuzimu. Ninasimama kinyume na kila nguvu za giza na kila mikataba ya kuzimu. Ninakabidhi madhabahu mikononi mwako. Anza nasi, umalize nasi, uliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Amen. Hebu mpigie Mungu awe makofi ya shangwe tena. Wapendwa, kwenye msimu wetu wa familia Tumebakiza majuma mawili tu. Tumebakiza juma hili ambalo litakwenda mpaka tarehe 20. Na baada ya hapo tunakwenda kwenye kilele tarehe 27. Kwa hiyo niendelee kukukaribisha, Mungu akupe neema ya kufika, na tutaendelea kuwekeza kwa maombi. Wanaopata nafasi ya asubuhi, karibuni. Juma zima hili mimi nitakuwepo. Nafika saa ngapi? Hiyo ni ratiba ya kwangu, lakini ninatamani kuendelea kushikilia anga hili kwa maombi. Kwa wale Mungu anaowapa neema asubuhi, niwakaribishe kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Mimi mtanikuta nipo asubuhi yoyote, ukija utanikuta madhabahuni pa Bwana. Lakini niwakaribishe, na tutakuwa tunakuwa na session fupi maombi asubuhi ile, pia maombi ya saa 12 asubuhi. Tukiona inawezekana tunaweza kusogea zaidi, lakini wakaribishe asubuhi. Lakini hii yote ni kuendelea kusema na Mungu ili Mungu athibitishe makusudi yake. Msimu ukawe msimu wa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa nafasi hii ni wakaribishe waimbaji, tutamwabudu Mungu na tutakwenda kusikia ujumbe wa neno. Karibuni tumwabudu Mungu wetu. Karibuni kanisa, fungua moyo wako tupate nafasi ya kumwabudu Mungu wetu.
Haleluya. Hebu nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Tumpe utukufu Yesu anastahili. Haleluya. Tumwambie heri. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Tuseme heshima, heshima na enzi, na enzi, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima, heshima na enzi sasa na milele, na milele. Tumwambie huyu Mungu heri, heshima na enzi yako, enzi yako. Oh, heri heshima, enzi, oh, sasa na milele, na milele. Mwambie Bwana heri, heri, heri heshima, oh, enzi yako Bwana, enzi yako Bwana, enzi yako Yesu. Oh, heri heshima, enzi yako sasa na milele, na milele, na milele, na milele. Oh, heri heshima, enzi yako. Mwambie Bwana heri heshima na
Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimenyenyekea mbele zako. Ninatamani kusikia neno lako. Roho Mtakatifu wako aitakase nafsi yangu. Roho za kuzuia, roho ya uzito ninaikataa. Damu yako Yesu iutakase moyo wangu. Damu yako Yesu iitakase nafsi yangu. Damu yako Yesu iyafungue masikio yangu nipate kulisikia neno lako, katika jina lako Yesu. Kwa damu yako Yesu, sikia maombi yangu. Na sote tuseme amen.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani
Ni
siku zote.
maisha yangu.
Hakika
Hakika wema nazo
zitanifuata fuata,
hata mimi
nitakaa siku zote, nitakaa
nitakaa nyumbani
mwa Bwana siku zote,
siku zote maisha yangu.
siku zote. Oh, hakika oh,
Wema nazo fadhili
zitanifuata,
zitanifuata mimi,
nitakaa nyumbani, nyumbani mwa Bwana siku zote, siku zote.
zote maisha yangu.
Hakika
Wema nazo fadhili
maana fadhili zitanifuata, fuata,
mimi
nitakaa
nitakaa
nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
za maisha yangu. Pigie tena Mungu hayo makofi ya shangwe. Hebu mtukuze tena Mungu kwa mashangilio. Pigie Mungu hayo makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Ni kukaribishe keti katika uwepo wa Bwana Mungu wetu. Mungu awabariki ninyi waimbaji kwa huduma yenu njema. Hebu mpigieni Mungu makofi kwa ajili yao. Tukuzeni Mungu kwa ajili ya waimbaji hawa. Piga makofi mbele za Mungu kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakaribishe tena nyumbani mwa Mungu wetu. Juma la pili kabla ya mwisho wa msimu wa familia, na tutaongozwa na kichwa kinachosema nguvu au umuhimu wa sadaka ya kuwekeza. Nguvu au umuhimu wa sadaka ya kuwekeza. Itasoma neno kutoka kitabu kile cha Samueli wa kwanza, sura ile ya kwanza. Nitaanza mstari wa kwanza na kuendelea. Samueli wa kwanza Sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu limeandikwa hivi: Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimi. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehas, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote, waume kwa wake, sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili. Mstari ule wa 5, naweza ukapigia mstari ile A yake. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Hata sole ila wenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana. Ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teto la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anenaye, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhani mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa uchungu kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukunjamana tena. Akaondoka asubuhi na mapema, Wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamchua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba, akazaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Niruhusu tu nisome sura ile ya pili, sura ile ya pili mstari wa 5. Anasema, walioshiba wamejikondisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tumeanza jana Jumapili kuzungumza habari ya sadaka ya kuwekeza. Jana ibadani nilizungumza Matendo 10, sadaka ya Kornelio, nikazungumza Luka 7, sadaka ya akida, na namna ambavyo ziliushurutisha moyo wa Mungu na namna ambavyo ziliwapa majibu nyakati ngumu, nyakati za kutotarajiwa. Leo nimesoma neno kutoka Samueli wa kwanza. Maandiko yanatuambia palikuwa na mwanamume katika mji Rama aliyeitwa Elikana, mwanamume aliyekuwa na wake wawili. Mmoja aliitwa Penina na wa pili aliitwa Hana. Penina ni mwanamke aliyejaliwa watoto wengi, 10 kwa maelezo hayo. Lakini Hana hakujaliwa mtoto hata mmoja. Na kwa sababu ya neema ambayo Mungu alimpa Penina, Penina akajiona ni mwanamke anayefaa kuliko Hana. Lakini Penina akalinga kwa sababu ya neema ambayo Mungu amemjalia. Maandiko anasema kila wakati Penina alimchokoza Hana, na alimchokoza Hana kwa sababu alijua hana watoto. Na zaidi anasema majira ya ibada yalipofika kwenda hekaluni mwa Bwana kufanya ibada, ndipo Penina aliinuka na kuujeruhi moyo wa Hana. Moyo wa Hana ukachoka, ukakata tamaa, ukalia. Hana akawa ni mwanamke wa majonzi siku zote. Na kwa nini alikuwa na majonzi? Ni kama ilivyo utamaduni wetu wa kawaida, wamama ambao hawajajaliwa kupata watoto, kuna tafsiri na mazungumzo namna kila mtu anavyotazama, anavyozungumza kulingana na mila na desturi za jamaa zetu. Na hata kuna wengine wanapita kwenye uchungu mkubwa wa maisha kwa sababu hawajapata watoto. Maandiko yanasema Hana akapita kwenye uchungu mzito kwa sababu hakuwa na watoto. Lakini upande wa pili unasema Elikana ilikuwa ni utamaduni wake kama ratiba ilivyokuwa ya kwenda hekaluni. Kwa hiyo kila mwaka alipanda kwenda hekaluni na wake zake. Alimchukua Penina na watoto wake, lakini alimchukua Hana na utupu aliokuwa nao pasipo watoto.
Lakini kitu ambacho nimetamani nikukumbushe ni hiki. Tunapozungumza habari ya sadaka ya kuwekeza, maandiko yanasema Elikana alichukua sadaka moja akampa Penina, lakini akachukua sadaka ya pili akawapa watoto wake kwa Penina. Lakini akageuka akaenda kwa Hana akampa sadaka mara mbili. Alikwambia piga mstari. Akampa sadaka mara mbili. Anajua kabisa ya kwamba Hana hana watoto, lakini kila mwaka walipokwenda madhabahuni kwa Bwana, anasema Elikana akampa Hana sadaka mara mbili. Moja ni ya kwake Hana, sadaka ya pili ni kwa hao ambao hawapo. Na maandiko anasema kwa sababu Elikana alimpenda zaidi Hana, pamoja na kwamba alikuwa hana watoto. Kwa kila mwaka walipopanda kwenda madhabahuni, kwa kadri ile Penina alipopewa na za watoto wake, na Penina akatumia baraka ile kuujeruhi moyo wa Hana. Maandiko anasema ni kwa namna ile Elikana akampa sadaka Hana, lakini sehemu ya pili akatoa kwa ajili ya watoto ambao hawakuwepo. Na hakuacha, akaibeba zile sadaka wakapanda kwenda madhabahuni kila mwaka. Wakati Penina anafurahi, ana relax, ana enjoy na watoto wake, hakuona sababu. Ningesoma hiyo sura ya pili, utakwenda kusoma kwa upana. Yale maneno niliyasoma nikayaogopa, ile sura ya pili. Wakati Penina anapewa sadaka mara mbili, anapanda madhabahuni kwa Bwana, Penina alikuwa hana ajenda nyingine zaidi ya kumchokoza Hana kwa sababu hana watoto. Ndio ilikuwa ajenda yake. Akipanda kwenda madhabahuni haoni ziada ya kuomba kwa sababu tayari anavyo. Lakini Hana alipanda madhabahuni kwa machozi na uchungu kwa sababu hana watoto. Ila neema ya Mungu iliyokuwa kwao ni kwamba kila alipopanda alipanda na sadaka ya kuwekeza madhabahuni. Maandiko anasema mara hii alipopanda kwenda madhabahuni, ajenda ya kwanza alikuwa ni Penina aliyemuumiza na moyo wa Hana ukachoka. Hakuona sababu. Kisoma vizuri yale maneno unagundua kabisa alichoka, akaushusha moyo chini, akarudi chumbani, akajifungia. Hakuona sababu ya kwenda hekaluni. Hapo kuna kitu nataka kukizungumza. Alichoka, hakuona sababu ya kwenda hekaluni. Wakati Elikana anatoa sadaka kwa Penina na watoto wake, anageuka upande wa pili, moyo wa Hana umeshuka, umechoka, haoni sababu ya kwenda. Na kwa nini? Asubuhi hiyo Penina ameshamjeruhi. Lakini anawaza, kwa nini kila mara ninapokwenda madhabahuni sipokei majibu yangu? Moyo wake ukachoka, na kwa lugha nyepesi ni kama alimchukia Mungu, hakuona sababu ya kwenda madhabahuni. Maandiko anasema akainuka Elikana akanyenyekea mbele ya Hana aliyechoka moyo, akamwambia, mke wangu. Akaufungua moyo, akazungumza maneno ya uchungu. Lakini Elikana akamtia moyo, akamwambia, je, hao watoto 10 ambao mwenzako wanao sio bora? Sorry. Anasema hao watoto 10 ambao mwenzako wanao ni bora kuliko mimi? Maana upendo wangu kwako ni mkubwa. Huna sababu ya kuona uchungu kwa sababu ya hao watoto wa mwenzako, kwa sababu ya tabia ya Penina. Lakini ni bora ukatambua ya kwamba hata kama yeye anakujeruhi, lakini mimi niliye mumeo nakupenda. Na anasema moyo wa Hana ukatiwa nguvu. Hana akachukua sadaka yake na sadaka ya hao ambao hawapo. Maandiko anasema wakapanda kwenda hekaluni.
Na walipofika hekaluni mwa Bwana, wakati Penina anaenjoy maisha, wakati Penina amefurahi, yuko na watoto anaruka ruka, wamemzunguka, amesogea kwenda nao, matoto 10 amemzunguka. Sasa unaweza ukapiga hesabu watoto 10 ni miaka mingapi ambayo Hana amesubiria pasipo watoto. Naweza kuelewa. Nataka picha hiyo uipate pia. Huyu Hana anayekwenda madhabahuni hana mtoto, lakini watoto 10 wa Penina, Hana ana umri gani? Kwa hiyo Penina amefurahi na watoto wake, na mara nyingi katikati ya furaha huwezi kuona sababu ya kuhitaji kutoka kwa Mungu, maana unavyo. Lakini nilipoanza kule mwanzoni niliwaambia neno hili, maandiko yanasema usiviangalie vinavyoonekana kwa macho, maana ni vya muda tu, lakini viangalie visivyoonekana kwa macho, maana ni vya milele, ambavyo Mungu ameweka nguvu kubwa ya baraka ya mwanadamu iko katika roho inayokusubiri ili upate kupokea. Penina akatazama watoto alionao, fahari ya watoto 10, hakuona sababu. Hata sadaka ile akiipeleka madhabahuni alipeleka kama mazoea, hakuona sababu ya kusema na Mungu. Lakini mara hii anasema Hana akabeba sadaka yake, akasogea madhabahuni pa Bwana, akalia machozi, maombi yake mbele za Bwana, ya kwamba yamkini Mungu akimsikia apate kumpatia mtoto. Nikukumbushe neno hili, Shetani anaijua saa ya kujiriwa kwako zaidi ya wewe unavyojua. Na ndio maana ninakwambia, ninatamani juma hili wale watakaopata neema hata asubuhi unapokwenda kazini kwako, angalau nusu saa pita tu hapa madhabahuni, sema na Mungu, nenda. Lakini Mungu akupe neema kila jioni, maana tutakaa mbele za Mungu kusema na wewe kwa sababu ya malango yako na kwa ajenda nzima tunayopita nayo. Kwa sababu gani? Katika saa ya kujiliwa kwako, shetani anajua kwamba ni majira yako ya kutoka, na mara nyingi huweka mitego mingi ili kuangusha watoto wa Mungu wasiweze kuifikia neema ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili yao. Ukiona tunaweka maombi mazito, ukiona tunang'ang'ana madhabahuni pa Bwana, tunang'ang'ana kwa sababu tunajua saa ya kuinuliwa kwako ina vita vya ajabu, kwa sababu shetani anajua baraka zako. Ndio maana Daudi alisema mahali fulani kwenye Zaburi ya 23, waandaa meza mbele yangu, lakini machoni pa watesi wangu. Na yeye akasema, alimradi umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Akasema, najua wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi, ya kwamba pamoja na kwamba Mungu umekusudia hizo baraka, umekusudia hayo mema, lakini mimi nayasubiria kwa imani, lakini yuko adui ambaye yuko mbele ya hiyo meza, anaona kwamba leo baraka zako wewe hauzioni, unazisubiria kwa imani, lakini yuko adui, yako mapepo, iko mizimu inayojua mahali kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Si kama nazungumza na watu wanaonielewa. Ninasema tunapozungumza msimu wa familia, tunazungumza habari ya watoto, tunazungumza tutajenga na hilo jengo, tunaalika watu na sadaka za kuwekeza. Hatuzungumzi kwa bahati mbaya, kwa sababu tunajua Mungu ana makusudi katikati ya majira haya. Lakini neno ambalo natamani nianze nawe siku ya leo, baraka zako unazipokea kwa imani, lakini ziko roho katika ulimwengu wa roho zinazojua mahali unakokwenda, nazo hufanya vita ya ajabu. Ndio maana utajiuliza, ni huyu Penina ameinuka siku ya ibada, yeye ndiye alikuwa na ujeruhi moyo wa Hana. Siku ya ibada Hana anapotaka kuinuka kwenda madhabahuni, ndiko Penina anaamka asubuhi ana ujeruhi moyo. Penina anapokwenda madhabahuni kwa Bwana, akifika moyo umejeruhiwa, umebeba majonzi, una maumivu. Akifika hakutani na Mungu tena, anaishia majeraha yake na kurudi. Kila mwaka akipanda madhabahuni, badala ya maombi analia tu, badala ya maombi analia tu. Ndivyo ilivyokuwa kila mwaka akienda madhabahuni. Lakini mara hii Mungu akaanza kumtegemeza, Akamuinulia nafsi ya mumewe, akabadilika, akamtia moyo kuanzia nyumbani. Lakini ameinuka, anafika madhabahuni, anasema akainama madhabahuni, akalia katika ibada, akasema na Mungu kwa machozi, kinywa kikutoa sauti, na akagugumia madhabahuni, akalia kwa machozi, macho yakawa mekundu. Anasema huyo kuhani Eli. Hicho kitu ninachotaka nikusemeshe uelewe. Maandiko anasema huyo kuhani Eli alipokuwa akiingia kwenda kuongoza ibada, akamkuta Hana sio kilabuni, hakumkuta Hana nje, alimkuta madhabahuni akiwa ameunyenyekeza moyo, analia kwa machozi. Nafsi imechoka, nafsi imeugua, nafsi inapata shida. Lakini alipomfikia neno la kwanza ambalo kuhani, sio mtu mwingine, neno la kwanza ambalo kuhani anasema na Hana, anaelia mbele za Bwana, neno la kwanza anasema nini? Wewe mwanamke mlevi, wewe mwanamke mlevi, hata lini itakuwa tabia yako? Asubuhi yote hii tayari pombe imeiharibu nafsi yako. Nikuulize swali, ungekuwa wewe ungefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama umenisikia nipungie mkono namna hii. Ninakuuliza wewe uliyekuja madhabahuni pa Bwana, maneno haya yangekuwa ya kwako, yani wewe ndio umekuja na huyo ndio mchungaji Kiporoza, nimekuta unamlilia Bwana hapa, halafu ndio sentensi yangu ya kwanza, wewe mwanamke mlevi, hata lini utaiacha tabia yako ya ulevi? Asubuhi yote hii tayari pombe imeharibu. Yani sio na kuuliza, natoa majibu ya kwamba asubuhi yote hii tayari pombe imeharibu nafsi yako. Nauliza swali, ungekuwa wewe ungechukua maamuzi gani? Maandiko yanasema Hana akaufunga moyo, akainuka, akamtazama kuhani Eli, akaunyenyekeza moyo, akaushusha moyo chini, akamwambia Eli, usimdhani ya kwamba mjakazi wako ni mtu asiyefaa, lakini machozi ya moyo wangu yamkini Bwana akinirehemu aweze kunipatia mtoto. Ninalia kwa sababu sijapata uzao. Niliwahi kusema hata siku nyingine hapa, na leo nataka nikukumbushe siri hii. Huyu mwanamke alijua neno hili, madhabahuni pa Bwana inapatikana haja ya moyo wake, naye alijua yamkini ni majira yake ya kutoka kwenye shida aliyonayo. Hana hakumtazama Eli kama binadamu, lakini Hana alimtazama Eli kama mlango wa baraka yake. Hana alijua katika ubinadamu kuna kukosea, lakini Hana alijua madhabahuni pa Bwana iko haja ya moyo wake. Hakuambatana na maneno ya kuhani Eli yamtoe madhabahuni, lakini Hana alijua jambo moja, madhabahu ina uwezo wa kumjibu hata kama kuna vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikie hayo maneno vizuri. Usipoelewa kila wakati utakuwa unapishana na baraka yako. Hata jana nilisema Kornelio, Akida ni watu ambao walitengwa na Wayahudi, na walipotengwa na Wayahudi walisemwa vibaya, wakaonekana ni vitu visivyo na thamani. Walionekana ni watu ambao hawana nafasi mbele ya kiti cha enzi, na hiyo haikuwa kwa bahati mbaya. Ndivyo hata maandiko, ndivyo hata manabii walivyosema wakati wa Agano la Kale. Linakuja Agano Jipya, hao wamehama na huo utaratibu wameingia nao. Na kwa sababu hiyo wanaposimama madhabahuni, hicho ndicho wanachoamini ya kwamba ni Wayahudi peke yao wanaostahili. Lakini Kornelio, lakini Akida Wakasema hatutaambatana na tabia za Wayahudi, lakini sisi tutaambatana na Mungu wa Wayahudi, kwa sababu hata wao Wayahudi wanamtegemea yeye. Maisha yao yana nguvu kwa sababu ya Mungu wao. Kwa hiyo hata kama wao wametukataa, lakini sisi tutajiconnect na Mungu wao direct. Tukifuatana na hawa watatusababisha tusifike, lakini sisi tutajiconnect direct na Mungu wao. Wakaachana na matabia yao, wakaachana na maneno yao, wakajiconnect direct na madhabahu ya Mungu, wakajenga masinagogi, wakawahudumia wahitaji wao yatima, wakahudumia wahitaji wao wasiojiweza, wakafanya kazi ya udiakonia, wakafanya mambo makubwa. Mbingu zikasikia nazo zikatoa majibu kwa ajili yao. Ninasema nini kwa ajili yako? Pamoja na maneno magumu ambayo Eli alimwambia Hana, tena akiwa katika saa ya uchungu, moyo umechoka, hana watoto, amekata tamaa, miaka imekwenda, lakini Hana alipoyasikia yale maneno hakuambatana nayo, lakini yeye alijua Mungu anajibu madhabahuni pake. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumatatu, tunapoianza juma hili la pili kabla ya mwisho, ninataka nikutazamishe uelewe. Maandiko anasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Unapong'ang'ana kukutana na Mungu, huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu ya kudeka. Jione kwamba ni wewe na Mungu, lakini sio wewe na wanadamu. Lakini uelewe katika saa ya kupokea kwako viko vita ambavyo adui angetamani kukuangusha. Wasikilize na uwatazame. Tunaposema hawa ndio wale wenye nguvu, hawa ndio washindi katika Biblia, watazame wakina Daudi, hawakudeka na kusema tumetengwa, hao tunakwenda kuwasaidia wametuacha, lakini walijua mbele za Mungu uhusiano wako na Mungu ndio ajenda namba moja kuliko wewe na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hana akasemwa vibaya, tena sio na watu, alisemwa na kuhani. Na kuhani akamwambia, wewe mwanamke mlevi, utaendelea lini kuwa mlevi? Hata pombe imeharibu nafsi yako. Lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu Hana alikuwa ni mwanamke mwenye adabu, alikuwa ni mwanamke mwenye nidhamu, ambaye unaiona kabisa nidhamu na adabu yake. Maandiko anasema hakutazama maneno ya watesi wala majeraha ambayo Penina amemjeruhi nayo, lakini Hana alitazama jambo moja tu, niko madhabahuni pa Bwana, na akasema leo lazima kieleweke. Akaunyenyekeza moyo, akajibu kwa adabu. Na alipojibu kwa adabu, yeye akaushurutisha moyo wa kuhani, ndipo unapata akili. Utajiuliza, kwa nini huyu kuhani? Yaani yeye ndiye Mungu anasema naye, lakini je, hakuona? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mara kadhaa ninazungumza kwenu neno hili na sitaacha kuzungumza, kila siku nitawakumbusha. Changamoto sio ugonjwa wa kuangusha, lakini changamoto imebeba mahitaji yako nyuma yake. Hata kama utaiona mbele imesimama, lakini yako majibu ya Mungu kwa ajili yako nyuma ya hiyo changamoto, ukivuka kwa hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanasema hata ukiona asali tamu, lakini mpaka kuipata lazima ushindane na nyuki. Yaani utamu wowote umewekwa mahali pagumu. No sweet without sweat. Lazima utoe jasho ili upate utamu. Hata ukitaka kula nanasi, lazima upambane na miba yake kwanza, ndio utalipata pale katikati. Utahangaika nalo ndio ukute ule utamu kule ndani. Hakuna wepesi katika kupokea baraka, katika kupokea uzuri ulioandaliwa kwa ajili yako. Hana akanyenyekea, asishindane na maneno ya kuhani, lakini akaunyenyekeza moyo. Akamwambia, sikiliza bwana wangu, usimuhesabu mtumwa wako kama mwanamke asiyefaa. Nimeunyenyekeza moyo mbele za bwana wangu, yamkini Mungu anipatie mtoto. Ndipo akili ya kuhani inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mzee wangu mmoja mahali tulikuwa tuna harusi ya mwanaye, na kwa bahati mbaya sana Ile wiki ya harusi tukawa na jambo la wachungaji, jambo la kichungaji kama hivi tulivyoenda Arusha, lakini wakati ule tulienda Morogoro. Kwa tukawa na jambo la kichungaji Morogoro. Na kwa hiyo ile Jumamosi sikuweza kufungisha ndoa. Nikamuomba mchungaji mwingine akaenda kufunga ndoa. Sasa ni mzee ambaye ana fedha, ni tajiri mkubwa, mwenye mali, anayejiweza. Alipoona sio mimi mchungaji wake nimefunga ile ndoa, ila nimewaambia ya kwamba wapendwa, tuna jambo, wachungaji wote tutakuwa Morogoro, lakini hakuna jambo la kichungaji litakalo nyamaza kimya, kila kitu kitakaa mahali pake. Nikamtafuta mchungaji mwingine akaenda kuifunga ile ndoa. Yule mzee akanichukia kufa. Kwa nini mchungaji ametudharau namna hii? Badala ya kuifungisha ndoa ya mwanangu ameondoka. Akanichukia mwaka mzima, mimi sijui. Ndoa imefungwa, kijana na mkewe wameanza maisha. Baba amejiapiza kwa habari ya mchungaji. Huo nakupa mfano wa kweli kabisa, wala sio uongo. Ukapita mwaka na yule binti aliolewa akapata ujauzito. Akiwa mjamzito akalazwa pale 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 Muhimbili. Yule baba hakuniambia kama yule binti amelazwa pale, na ni washarika wangu. Ile wodi ambayo yule mama amelazwa, huyo binti, ni wodi ambayo moja ya wazee wangu wa kanisa ni wahudumu kwenye ile wodi. Sasa alichokuwa nashangaa tu wachungaji wengine waliowahi kuhudumia ule usharika wanakwenda kumuona wanatoka, wanakwenda kumuona wanatoka. Mzee wa kanisa anajua mbona mchungaji Kiporoza ni mwepesi sana, lakini kwa nini simuoni hapa? Na yeye akawa kama amefungwa kitu. Kwa hiyo amekaa yule karibu wiki pale kitandani. Mimi sipo wala sijui, wala sina habari, sina taarifa, lakini ni mzee wangu, na ni mzee wangu ambaye ana nguvu, ni tajiri, ni miongoni mwa watajiri wakubwa tu hapa Dar es Salaam. Lakini amenichukia, amejiapiza. Anakuja kusali Jumapili, yupo ninamuona, lakini moyoni mwake amejiapiza. Kwa nini alinidharau? Hakufunga ndoa ya binti yangu, ya kijana wangu, sorry, alikuwa ni kijana wa kiume. Wiki nzima walikaa pale Muhimbili, na kwa bahati mbaya yule binti akafariki. Sasa msiba anapeleka wapi? Taarifa ya msiba anatoa kwa nani? Akawajulisha wale wachungaji wenzangu waliokuwa wakimhudumia kule, wakamwambia tuna mipaka kwenye hilo, ni la Kiporoza. Yani wakati wanauguza sasa walikuwa wanapewa na maana, wakati mwingine fedha nazo ni mbaya, maana wao walipaswa pia kuniuliza kama mchungaji, kuna msharika wako kule. Sasa kulikuwa na nani kidogo, fedha huwa inalevya. Kwa hiyo wenzangu walikwenda, lakini wakamhudumia, wanakwenda na sakramenti, wanafanya na huduma na maombezi. Mimi niliye mchungaji sijui. Kwa bahati mbaya yule binti akafariki. Toka asubuhi mpaka jioni, nakumbuka kama saa 11 jioni binti kafariki asubuhi, sina taarifa ya msiba. Na kwa bahati mbaya sana ilikuwa Jumatatu, niko off nyumbani. Saa 11 wakati huo nakaa Kijichi, yule mzee wa kanisa akanipigia, mchungaji, umepata taarifa yoyote ya msiba? Kaambia sijapata. Tuna msharika amefariki, alikuwa anaumwa? Kaambia ndio, mbona amelazwa zaidi ya wiki hapa Muhimbili. Msharika nani? Akanitajia jina. Kwa huyo mzee? Ndio. Msiba? Ndio. Alikuwa na mgonjwa? Ndio. Nani? Mtoto wa kijana wake. Nani? Mke wa kijana wake. Kijana wake yupi? Huyu ambaye ameoa juzi juzi hapa? Kaambia huyo huyo. Mkewe alikuwa amelazwa hapa na wiki nzima, lakini wachungaji wenzako nilikuwa nawaona. Nikawa najiuliza mbona sikuoni? Kaambia ungeniambia, mimi huwa sisubiri kualikwa, nikijua tunakwenda. Akaniambia mchungaji, ni kweli sasa yule binti amefariki. Sasa hawajakwambia, mbona mimi nimemuuliza? Akasema nakupigia hakupati.
Nikamwambia amen. Hanipatije sasa, wewe umenipataje? Akaniambia amefiwa. Nikamwambia nitumie namba yake ya simu. Akanitumia. Aliponitumia nikampigia. Baba pole. Asante mchungaji, nasikia umefiwa. Sasa mpaka napiga ni karibu saa 2 usiku. Baba nasikia umefiwa, ndio. Poleni jamani. Asante mchungaji. Nikamwambia baba pole sana, Mungu akutie nguvu. Akanambia amen sana. Nikamwambia okay, basi tutawasiliana. Kwa mchungaji unakuja? Nikamwambia hapana, sio leo. Ishakuwa usiku. Sasa nikate kutoka Kijichi, nikate katikati ya mji mpaka nitokeze upande huu wa pili wa huku, ilikuwa haiwezekani. Nikamwambia samahani baba, leo sitaweza kufika, lakini mchungaji tunahitaji huduma yako. Nikamwambia sasa huduma yangu saa ngapi? Maana saa hizi saa 2. Mchungaji tunatamani uje utuhudumie. Nikamwambia lazima nitakuja, ila baba samahani, leo muda huu hata nikisema nije nitafika saa 5 za usiku huko mji kuukata katikati. Sasa naomba leo tuyaache, ndio nimekupa pole, lakini kesho nitakuja. Akamwambia lakini mchungaji, sikiliza bwana, sisi tunatamani utuhudumie mchungaji, maana hata kijana wangu akioa ulituacha ukufunga ndoa. Jamani, kazi za kichungaji ni ngumu. Akanambia tunatamani. Nikamwambia sasa baba sikiliza, kwenye hilo nikuulize swali, umenitafuta au nimekutafuta? Sasa mpaka nimekutafuta na kupenda, kwa usiendelee, nyamaza kimya, nitakuja kesho. Nikakata simu, nikalala. Nilipolala kesho yake kukawa na kikao kibaya kweli, ambacho ni kama hivi tu kwenye msimu wa familia, na sisi tulikuwa na harambee. Alafu kuna mzushi mmoja kaingiza ajenda wala haipo, inayotaka mimi nikaijibie kwenye kikao, ndio nikatoe mafafanuzi jioni. Kwa jioni ilipofika, na ule msiba ulikuwa na muda kidogo mpaka kuzika, kulikuwa na siku za kutosha. Kwa hiyo nikamwambia mwinjilisti, samani, naomba ninyi mtakwenda kwanza leo kutoa faraja kwa yule mzee, halafu kesho mimi nitakwenda kuhudumia. Mwinjilisti wa watu akanambia sawa mchungaji, tutakwenda. Nikawaandaa wawili waende ili mimi nimalizane kwanza na kikao, alafu kesho yake niende. Nilipompa mwinjilisti namba, moja kwa moja mwinjilisti akampigia yule mzee, baba, tuelekeze njia ya kufika kwako. Akasema we nani? Mimi mwinjilisti. Unakuja huko? Mwinjilisti? Yaani nadhani angekuwa wako pamoja hivi anamtazama ni kama mtu aliyemwanzia kwenye utosi akamshusha mpaka miguuni. Akauliza mwinjilisti? Yaani mchungaji amekutuma wewe? Usije. Ni washarika mna mambo nyinyi. Mwinjilisti wa watu akajibeba. Sasa kabla hajanijibu mwinjilisti, mimi nikawa nishampigia simu yule mzee. Mzee, samahani baba, leo hapa palivyo tunakuja, lakini mmoja wetu atakuja kwa ratiba za usharika, lakini tuko pamoja mpaka mwisho wa msiba. Mmoja wetu atakuja leo. Akasema mchungaji, hauji wewe, unamleta mwinjilisti? Nikamwambia amen. Nikarudi kwa katibu wa baraza nikamwambia mzee, samahani, huko nisije nikaua mioyo ya wengi. Kwa hiyo kikao cha leo kikiharibika, acha kiharibike, lakini ajenda yangu naomba msiiongee leo mpaka kikao kijacho. Ninakwenda kuponya mioyo ya watu, endeleeni kwa ajenda za kawaida. Nikalazimika kwenda kwenye ule msiba. Nampigia mzee, niko hapa, njoo nichukue. Akanifuata mpaka pale, mchungaji karibu, nimejisikia raha sana. Nikageuka nikamwambia, sikiliza mzee, jambo la kwanza ujitahidi kidogo kumheshimu Mungu, uwaheshimu na viongozi wako. Itakusaidia kwenye mwendo wa maisha yako, kwa sababu usimtazame mwanadamu kama ndio Mungu wako, lakini mtazame Mungu ya kwamba yupo na mwanadamu yupo. Akanambia mchungaji, nikamwambia nikusaidie kabla sijaenda huko ndani. Tabia uliyoifanya usirudie tena, kwa sababu ina madhara katika maisha ya imani. Umenibeba mchungaji kama Mungu. Ulipoona siko na wewe, ungekuja uniambie mchungaji, nina shida hii. Lakini tazama mpaka unasababisha madhara makubwa yamkini hata huyo mwanao asingeondoka. Lakini unachokifanya ni ujinga. Usimtumainie mwanadamu, Mtazame Mungu ndiye asili ya maisha yako. Acha hii tabia. Akanambia, mchungaji nisamee. Nikamwambia nimekwambia ili nikusamee, lakini ulichokifanya ni kibaya. Haya, twende kwenye msiba. Tukaingia pale kwa ndugu, ameshaweka hofu. Namwambia nimeongoza ibada, yule kiongozi wa familia aseme, anainuka mchungaji, tunaomba msituache, mwe pamoja na sisi mpaka mwisho. Sasa mumzoee mchungaji Kiporoza, hanaga kona hivi, kona uaga hana. Kwa hiyo niliposimama nikaambia, wapendwa, mimi ni mchungaji wenu, lakini mmefanya dhambi. Muulizeni huyu baba wa mtoto kama nina taarifa ya ugonjwa au taarifa ya msiba mpaka nakuja msibani. Nikamwambia muulizeni huyu hapa kama nina taarifa ya ugonjwa au nina taarifa ya msiba. Mimi nimesikia kwa washarika ndio nimekuja. Yule baba kainama chini, kaambia ninyi ni washarika wangu na nitaaga na nitazika. Niliaga ule msiba, nilienda nilizika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na bahati mbaya sana nikahamishwa huko nilikokuwa, nikapelekwa usharika mwingine. Kule nilikoenda kumbe ndiko biashara zake ziliko. Nafika tunakutana, akanambia mchungaji, sina namna ya kukukimbia. Ninazungumza nini? Ninakupa mfano halisi, mfano wa kweli. Nyakati za kuinuliwa kwetu, nyakati za kubarikiwa kwetu zimebeba vita vikubwa, kwa sababu hata hiyo kuzimu inajua namna Mungu alivyojipanga kwa ajili yako. Lakini wengi wanapishana na magari ya mshahara kwa sababu ya tabia zetu za kibinadamu. Tumeweka msimu huu kwa sababu ninajua ni nyakati ambazo Mungu atasema na maisha ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hana alimjua Mungu. Hana akasema kwa kuhani ya kwamba usiudhani moyo wa mjakazi wako kwamba ni mtu asiyefaa. Machozi yangu madhabahuni pa Bwana, ni amkini Mungu akinirehemu apate kunijalia mtoto. Ndipo moyo wa kuhani unafunguka. Ndipo Eli anamwambia Hana, ikiwa hivyo ndivyo, sikia, majira kama haya mwakani Mungu akujalie mtoto. Si kama unanisikia mpendwa. Akili ya Eli inafunguka, na Eli ndipo anafungua kinywa chake mbele ya Hana aliyekuwa tasa akisubiri mwenzie mpaka na watoto 10, hana hata mmoja. Lakini majira haya alipounyenyekeza moyo, akaibeba adabu ya kumheshimu Mungu, akanyenyekea madhabahuni, ndipo kuhani anainuka anamwambia, sikia Hana, ikiwa ndiyo machozi yako, acha madhabahu hii ikutendee, na majira haya mwakani Mungu akupe mtoto. Na maandiko yanasema majira kama yale mwakani, wakati mmewe Elikana anakuja madhabahuni, yuko na Penina. Hana hakuweza kuja madhabahuni kwa sababu alikuwa amejifungua, ana mtoto mdogo. Akasema Hana hakwenda kwa sababu alikuwa ananyonyesha. Akamwambia mumewe, acha majira yangu yafike, nitakapoacha kunyonyesha nitapanda na mtoto madhabahuni. Hana akabaki nyumbani akiwa na mtoto, mwenzake ana mtoto wa 10, yeye ana mtoto wa kwanza. Lakini nini kilichompa kuzaa? Hey. Sadaka yake ya madhabahuni ilizipigisha mbingu kelele. Na tena nikwambie maneno haya, maandiko yanasema Samueli alipofikisha umri wa kuachishwa kunyonya, mama yake akambeba Samueli akampeleka madhabahuni. Alipofika akamwambia Eli, sikiliza kuhani, huyu ndiye yule mtoto ambaye ulinitamkia madhabahuni pa Bwana, na Mungu amenipa mtoto huyu, na kama nadhiri yangu ilivyokuwa nimemleta madhabahuni pako. Akamkabidhi Samueli madhabahuni pa Bwana. Maandiko yakasema, na kila mwaka mwanamke huyu alimshonea mtoto wake kanzu akampelekea madhabahuni. Na Eli alipopokea mtoto Samueli, akaipokea na sadaka ya Hana, akamwambia Mungu aibariki nyumba ya Elikana, naye awajalie uzao katika nyumba yake. Sikiliza, nadhiri ya Hana, Mungu ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa madhabahuni akutumikie. Mungu akatimiza, akampa mtoto wa kiume. Hana akakumbuka, akamleta Samueli madhabahuni pa Bwana.
Na alipomleta madhabahuni pa Bwana akamkabidhi, ndipo Mungu anamsemesha Eli, kwa sababu sadaka za Hana zilipanda madhabahuni mwaka kwa mwaka. Sio kama unanisikia mpendwa, sio mara ya kwanza Hana anapeleka sadaka, lakini kila mwaka alipanda madhabahuni kwa sadaka, na alipoweka sadaka akaondoka. Kibinadamu ungeamini ya kwamba sadaka ameshatoa, majira yamepita, amekwenda zake, kila mwaka umepita na majira yake, lakini hakuna sadaka ambayo inatua madhabahuni, sadaka iliyonenewa ikanyamaza kimya. Ilikuwa nasoma ile Mhubiri 3, anakuambia kwa kila jambo lina majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Hata kama unaona ulitoa jana, hata kama unaona ulitoa juzi, mpaka leo kimya, lakini amini Mungu ni wa majira na nyakati, anafanya sawa na ratiba yake. Chochote kilichowekezwa madhabahuni pa Bwana kinasubiri saa ya Bwana ili kipate kutimia. Sadaka yoyote unayoiweka madhabahuni pa Bwana ukaiambatanisha na maombi na neno la kinywa chako, hata kama leo utaona kuko kimya, lakini ni mbegu ambayo inasubiri majira ya Bwana ili ipate kuota kwa ajili ya maisha yako. Haitanyamaza kimya. Sadaka yoyote unayoiweka madhabahuni pa Bwana, ninatamani uelewe ni kama sadaka ya nadhiri, ambayo nadhiri kazi yake huwa inamshurutisha Mungu kufanya ili na wewe utende. Nadhiri huwa ina tabia ya kumshurutisha Mungu na kumwambia Mungu afanye ili na wewe ufanye. Ndiyo kazi ya sadaka ya nadhiri. Hana aliweka sadaka mara ya kwanza, mara ya pili, kila mwaka hakutafakari. Alienda kila wakati, maana angejitafakarisha kibinadamu angekata tamaa, lakini kila mwaka alijua Mungu ni Mungu aliye na majibu. Kwa kila mwaka aliweka sadaka madhabahuni akisema, Mungu unipe mtoto, Mungu unipe mtoto. Na mara hii akapewa mtoto sawa na ahadi ya kinywa chake. Nikukumbushe kitu kidogo. Ndio maana unapoanza unaambiwa na wale wana wa Eli, Hofni na Finehas. Wakati Hana anateseka, hana mtoto, anaweka sadaka, hakuna majibu. Lakini kumbuka katika nyumba ya Eli, wale watoto wake wawili Hofni na Finehas walikuwa wakiendelea kuinajisi nyumba ya Mungu, na Mungu akawa amekasirika. Na Mungu akawa ameazimu, ninauondoa ufalme, ninaondoa ukuhani sole katika nyumba ya Eli. Mungu akakasirika. Wakati Hana anakosa, hana watoto, lakini Mungu alikuwa analitazama tumbo la Hana kama madhabahu itakayozaa makuhani wapya kwa ajili ya madhabahu yake. Wakati Mungu amekasirika na kusema kwenye nyumba ya Eli, nitauondoa ukuhani kwa sababu watoto wake wameinajisi madhabahu. Jicho la Mungu likawa linatazama. Mungu akaliandaa tumbo la Hana kama madhabahu itakayozaa makuhani badala ya nyumba ya Eli. Kwa hiyo Hana anajikuta Hana sio kwa sababu Hana, Mungu ni wa majira na nyakati. Hana hakuacha tabia ya kuweka alama, hakuacha tabia ya kutoa sadaka, akaendelea kuisemesha madhabahu kila itwapo leo. Nimesoma kwako sura ile ya pili kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 5. Hana anasema nini? Maana wao walionenepa kwa chakula amewakondesha, lakini waliokuwa tasa amewapa watoto. Yeye aliyekuwa tasa ni mama wa watoto 7. Sio kama unanielewa. Alipoitimiza nadhiri yake akamrudisha Samueli madhabahuni pa Bwana. Kinywa cha Eli kikasema, na libarikiwe tumbo la Hana, nalo likamzalie watoto. Maana Samueli amepewa, kamweka madhabahuni. Nyumbani hakuna mtoto tena. Mungu akazikumbuka sadaka za Hana, akalifungua tumbo la Hana, akafikia mama wa watoto 7. Yeye aliyekuwa tasa akawa mama wa watoto 7. Ndio maana nilikuuliza, wakati anafikia watoto 10 Hana, unafikiri anafikia 10 Penina, huyu Hana alikuwa na umri gani? Lakini yeye aliyekuwa mzee Na majira ya kuzaa karibu yamekoma, Mungu akalifungua tumbo lake, akampa watoto 7, wakamzunguka pande zote. Lakini yeye aliyekuwa tasa akaitwa mama wa kuhani, yeye aliyeitwa tasa akaitwa mama wa madhabahu, nyumba yake ikapewa heshima. Tunaitazama nyumba ya Hana, ukiitazama nyumba ya Hana imejaa heshima. Mungu amezigeuza nyakati. Lakini yeye Penina aliyekuwa na watoto 10, husikii historia yake kwenye Biblia. Kwa nini? Alijisahau. Alipoona na watoto akajua yamekwisha. Na mimi jioni ya leo ninatamani ninapozungumza habari ya sadaka ya kuwekeza uelewe, hakuna sadaka inayotua madhabahuni pa Bwana ikaondoka ikaenda, lakini kila sadaka iliyobebeshwa maombi madhabahuni pa Bwana, Mungu anajibu katika jina la Yesu. Mungu hataacha kutenda, hata kama ulitenda na kutenda, lakini kila maombi yako madhabahuni pa Bwana Mungu atayajibu katika jina la Yesu. Na mimi ni maombi yangu sana juma hili ninapozungumza habari ya umuhimu au nguvu ya sadaka ya kuwekeza. Ikiwa kwa kinywa cha Eli, tumbo la Hana aliyekuwa tasa alikuwa ni mama wa watoto 7, ninatamani na kwako, acha Mungu akutendee katika jina la Yesu. Ikiwa kinywa cha kuhani kiliyabariki maisha ya Hana, naye akarejeshewa heshima aliyoikosa, nazungumza leo madhabahuni pa Bwana, acha Mungu akubariki, acha Mungu akuzidishie hayo machozi yako akayafute katika jina la Yesu. Wao waliomngojea Bwana wakamtafuta Bwana kwa saburi, acha jioni ya leo iwe jioni yako katika jina la Yesu. Hata kama yako maneno mengi yamesemwa kwa ajili yako, hata kama yako mautabiri mengi yametabiriwa kwa ajili yako, umeumizwa, umejeruhiwa, ninasema majira haya Mungu akafanye kitu kwa ajili yako katika jina la Yesu. Akabariki uzao wako, akakupe uzao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Inarudia kwa ajili yako tunapozungumza habari ya sadaka ya kuwekeza, sadaka ya alama ni sadaka ambayo haitanyamaza kimya, lakini itakujibu. Na Mungu akupe neema majira haya, akatende na kuzidi katika jina la Yesu. Inasema ninakuombea madhabahuni pa Bwana, ninakuombea mbele zake. Mungu akafungue milango kwa ajili yako. Unayehangaika kwa ajili ya malango ya nyumba yako, yako mengi yaliyosemwa kwa ajili ya watoto yako, yako mengi yaliyosema kwa ajili ya utasa wako, yako mengi yaliyosema kwa ajili ya maisha yako, lakini majira haya Mungu aliyetupa neema kwa ajili yako, ninakutabiria kama Hana ya kama majira kama haya mwakani, Mungu akakufanye kuwa ushuhuda katika jina la Yesu. Wewe unayehangaika kwenye uchumi wako, umejaribisha hizo biashara zimekufa kila ukiwekeza, acha majira haya Mungu akupe uzao wa biashara katika jina la Yesu. Akupe kibali, akupe kufanikiwa, akupe kuinuliwa. Mungu akufungulie milango katika jina la Yesu. Inasema hicho kibali cha biashara pokea katika jina la Yesu. Hicho kibali cha kufunguliwa pokea katika jina la Yesu. Inasema wewe unayeteseka kwa ajili ya uzao wako, watoto wamekuwa aibu, mko mnaoteseka hamjapata uzao, mmekuwa matukano. Nasema madhabahuni pa Bwana, ikiwa Eli alimbariki Hana, nami nakubariki wewe jioni ya leo. Pokea huo uzao katika jina la Yesu Kristo. Hizo baraka za Mungu ziambatane pamoja nao. Watoto walioharibika, acha majira haya Mungu afanye kitu kwa ajili yako, kwa utukufu wa jina lake. Simama mbele za Mungu. Simama mbele za Mungu. Nasema unapozungumza habari ya sadaka ya kuwekeza, ni sadaka unayoiwekeza ukainenea madhabahuni pa Bwana, sadaka unayotamani Mungu na akatende kwa ajili yako. Na juma hili tunapojiandaa kwenda Jumapili ile, usinyamaze kimya, fungua ufahamu wako, sema na Mungu akuonyeshe. Yatazame mambo magumu ambayo hata moyo wako unadhani hayawezekani kwenye maisha yako. Yabebeshe sadaka yako na umsemeshe Mungu. Ninatamani majira haya yawe majira ya ushuhuda kwa ajili ya wengi. Yale ambayo unadhani hayawezekani, hata kama ulijaribu ukakatishwa tamaa, hata kama ulijaribu ukasemwa vibaya, yabebeshe kwenye hiyo ahadi ya sadaka yako. Tunapokwenda kusema na Mungu kwa habari ya jengo lile, tunapokwenda kusema na Mungu kwa habari ya jengo la watoto, tunapokwenda kuwekeza kama sadaka zetu, Ni mahali ambapo tutamlilia Mungu mchana na usiku kwa ajili yako. Tamani Mungu afanye kitu, hata kama umejaribu kwa njia nyingine. Wengine wamekwenda pa kwa manabii wenye majina wakubwa wakubwa, lakini kila kitu kimenyamaza kimya. Iliye mchungaji, ninakusihi jaribu njia hii majira haya, uone kama Mungu hatakutendea kama alivyomtendea Hana. Yeye aliyekuwa tasa akaitwa mama wa watoto 7. Ninatamani kwako Mungu akatende na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu.
Zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, zaidi ya, zaidi ya,
Zaidi ya tuwazayo,
unaweza Yesu,
unaweza,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana,
unaweza Yesu,
unaweza zaidi ya
zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, unaweza
oh, zaidi ya tuwaza, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza,
kufanya, unaweza Yesu,
unaweza,
unaweza kufanya,
unaweza Yesu, unaweza
unaweza kutenda yali
yaliyo yaliyo,
makubwa, unaweza Yesu.
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Yesu,
Yes, Lord.
unaweza Yesu kufanya, unaweza Bwana, unaweza kutenda yaliyo
Ndiyo Yesu. Yes. Ya
makubwa. Oh,
unaweza Yesu.
unaweza
Omba pamoja nami kwa maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninaumimina moyo wangu madhabahuni pako. Kama Hana, ninakuja kwako. Wewe ni Mungu unayeyajua maumivu ya moyo wangu. Yesu, ninasogea kwako majira haya ya msimu wa familia, ninapotafakari kuja madhabahuni pako, kama ulivyosema na Ibrahim kwa habari ya uzao na baraka zake. Sema na moyo wangu, sema na moyo wangu, sema na nafsi yangu, niko tayari kusikia. Ninakuja kwako, ninajikung'uta maumivu yangu, ninajikung'uta majeraha yangu, kila maneno yaliyonenwa kwangu, yaliyonijeruhi kwa sababu ya mapito yangu, ninajikung'uta hayo maneno. Roho ya utasa ninaikataa, roho ya utasa ninaikataa, roho ya kutozaa ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Utasa kwenye biashara ninaukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Utasa kwenye uzao ninaukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu paza sauti yako juu, endelea kusema na Mungu sahihi ya maombi. Baba, katika jina la Yesu, lihimidiwe na litukuze jina lako kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kusanyiko, umelituma neno lako habari ya sadaka ya kuwekeza. Ulifanya hivyo kwa Kornelio, ukatenda hivyo kwa Akida, na tazama umetenda hivyo kwa Hana, yeye aliyekuwa tasa, ukampa heshima, ukamfanya mama wa vizazi vingi.
Watazame hawa waliokuja nyumbani mwako, kila mmoja na utasa wake, wengine kwenye biashara, wengine hata walio na watoto wamekuwa kama tasa, maana watoto wameharibiwa. Baba yetu na Mungu wetu, wako wengine wamekosa uzao, na kila mmoja yu madhabahuni pako anakutafuta, nami nawasogeza mbele zako kwa toba na kwa rehema, ukawatazame. Roho ya utasa tunaikataa, roho ya kutozaa kwenye vipawa, kwenye maono, kwenye biashara, kwenye uzao, roho ya kutozaa tunaikataa kwa damu ya Yesu. Yatazame machozi ya watoto wako, machozi ya wakuombao. Baba, ukasikie uliyemsikia Hana ukamfanya mama wa watoto 7. Baba, ukasikie maombi ya watu hawa, ukatende, usikawie katika msimu huu, tenda kwa ajili yao. Ninawainua madhabahuni pako, ninaikataa roho ya utasa, ninakataa roho ya kutozaa, ninakataa roho ya vita, mapepo, maroho ya kuzimu mliosimama katikati yao mkazuilia mlango wa kuzaa. Haya, achia kwa damu ya Yesu, achia, achia wa uzao, achia hizo kazi, achia biashara, achia watoto wao, toka kuzimu, toka kuzimu, toka kuzimu. Haya, haya, kwa damu ya Yesu. Mapepo, maroho ya kuzimu, hamna nafasi juu yao. Roho ya utasa ninaikemea kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako mkononi tunapoendelea kuomba. Shika hiyo sadaka yako mkononi tunapoendelea kuomba.
Unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza kufanya,
Za Yesu
unaweza Bwana,
unaweza,
unaweza Yesu, kuna nguvu kwako Bwana,
unaweza Yesu,
unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana kufanya, unaweza Bwana.
unaweza, unaweza Yesu. Inua mikono yako juu. Mungu mtakatifu, wewe ambaye kwa kinywa cha Eli ulilifungua tumbo la Hana, yeye aliyeitwa tasa, akaibeba aibu ya utasa kwa miaka mingi, ukamfanya kuwa mama wa watoto 7. Na inua mikono ya kichungaji. Wewe ni Mungu unayetazama watoto wako hawa ambao wameinua sadaka zao, hawa ambao wameinua mioyo yao madhabahuni pako, hawa ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube nao wako tayari kuweka sadaka zao madhabahuni pako. Ninaamuru lile neno la Eli kwa Hana, ndipo kila kilichofungwa katika uzao kikafunguke. Ninayafungua matumbo yaliyotasa yakapate watoto. Ninafungua malango yaliyoharibiwa watoto wakapate kurejeshewa ufahamu wao. Ninazifungua biashara zilizotasa na zikazae faida. Ninafungua malango, nafungua kazi zilizotasa na zikazae faida. Na achilia damu yako ya thamani, na achilia nguvu yako Mungu. Inanena juu ya watu hao na baraka zako ziambatane pamoja nao. Inayabariki malango ya nyumba zao, inaibariki mikono inayotoa, na baraka zako ziambatane na watoto wako. Ikawe mikono ya kuchuma faida, ikawe ni mikono ya kufanya biashara, ikawe ni mikono yenye kibali. Inawabariki hawa toka malangoni mwako, roho ya uchungu ikawaache, roho ya uchungu na ikatoke kwao, kila uchungu na kila maumivu yakawaachilie. Inaiachilia amani kwenye mioyo yao, inaachilia amani katika nafsi zao, na iachilia amani katika maisha yao, katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa useme amen. Amen. Asi niwakaribishe tumtolee Mungu wetu sadaka.
Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi. Habari njema,
Habari njema raha yangu,
Habari njema, raha ya Yesu ndiye habari njema, oh raha ya Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi. Habari njema, raha ya Yesu ndiye habari njema, Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi. Habari njema, raha yangu Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Yesu ndiye Mwokozi. Yesu ndiye Mwokozi. Yesu ndiye Mwokozi. Nyumbani kwetu Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Oh, Yesu ndiye.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu, asante kwa ajili ya jinsi unavyoendelea kutukirimia neema yako kupitia neno lako la siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mungu, kwa sababu umempaka mafuta ukimwandaa kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa sababu neno lako limetupa nguvu. Tumefahamu kwamba sisi tunahitajika kukaribia madhabahuni pako, ndipo penye mafanikio, ndipo kwenye kila kitu. Tunakushukuru ewe Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli. Watoto wako wamekuja na sadaka hizi Baba, tunaziweka mikononi mwako, uzitakase, ukambariki kila mmoja aliyenyosha mkono wake kukushukuru wewe. Mungu, uzitume katika kazi yako, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Amen.
Pokeeni baraka za Mungu. Bwana Mungu awabariki na awalinde. Bwana awaangazie nuru za uso wake na awafadhili, na Bwana awainulie uso wake awape amani yake. Nimewabariki hivi nyumbani mwa Bwana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tumeweka tu msingi ambao tutaendelea kutembea nao kwa habari ya nguvu au umuhimu wa sadaka ya kuwekeza. Tutazungumza, lakini tutakuwa na muda mpana wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kufika, lakini waalike na wengine. Wiki hii ninajua huwa ina vita kubwa ya ajabu, lakini Mungu akupe hiyo neema ya kufika. Washurutishe na watoto wako. Hiki kipindi sio cha kwamba wanataka, lakini tumia hata nguvu ili waingie birikani, tupate nafasi ya kusema na Mungu. Maneno yanayotamkwa madhabahuni kwa ajili yako sio kitu kidogo, ni maneno ambayo katika ulimwengu wa roho yanafanya kitu kwa ajili yako. Kwa hiyo wakumbushe wengine, waalike wengine, lakini pata muda kusogea madhabahuni pa Bwana kwa maombi. Mungu wa neema aliyewapa ninyi kibali na neema kuja nyumbani mwake, awabariki mnapotoka, awalinde na kuwahifadhi hata uzima wa milele. Amen. Enendeni kwa amani ya Bwana.
Yeah, pendeza. Yeah.
Pia usisahau